Tispo ni ya kibla, nditni dibla ile genje inigri miurien kadi shokdem mambeko zinamwok ni mogadha Kanairo govana ni mjamo Lagunya skomo ni makibre ni mogadha Kanairo govana ni mjamo Lagunya skomo ni makibre inadembe imemoka Palma nikipaa kila yut ni dangulo Kwangife baroda imemokre matibien kuwabambua mashashken kamili ya kimsnadi kochanyaku military warrior two frontside.
Wakati umefika kwa mafala kujitoa, wa wilaya hata wale wa mikoa, nyote ni mafala, mnapigwa nao sana. Sikizeni kwa makini.
Shikilia hapo. Okay, mi naitwa Smart Things, jina yangu ya stage, jina ya ukweli ni Anto, Tony Odhiambo, natoka Umoja, Umo. Changamoto za mziki ni mingi, kuna makatel bado kwa industry. Na mi naweza taka mavijana wajisaidie na vitu kama mziki, unaona. Juu ni wengi bado wako nyuma yangu, pia wananiangalia, wanatuangalia yani kama tegemeo, unaona. Naweza ambia Gavana Rejo, support yake kwa mayouth imekuwa massive kutoka kitambo. Mi naweza taka endelee na hiyo roho, endelee kushikilia mayouth kwa maperspective tofauti, kitalent sana sana pale area pia mavijana wako na matalent mingi. Na hakuna vile wanaweza, hawana platform za kujionyesha, unaona. Kuna ma DJ, kuna ma footballer. Naweza tamani tu aboost tu mavijana kitalent tu. Pia wametupromise jo watatusimamia kimuziki, watatuchezea mavida hapo, na wamefanya kweli. Tunashukuru, tunatambua governor jo kabisa.
Na nilikuwa nataka kuoneshaje mayouth watumie tu talanta yao vizuri, hawezi tumia vitu mbili at the same time, crime na talanta. So waendelee kutumia talent, inaweza kusaidia. Na Kanairo governor ni mjamu, hakuna governor anaweza kusaidia na mwingine. So shukran kwa Mr. Governor na blessings.
Mziki imekuwa ngumu tu kiasi, lakini Gavana Rejo tumekuwa ni mtu anatambua vijana kutoka kitambo na ni mtu wa kusupport watu. Siku ya leo tumepatana, hiyo ni dream imecome true. Tumekuwa jo tukisema jo siku moja tu tunataka tukupatana na governor mwenyewe jo ajaribu hata kutushikilia pia, na siku ya leo yenyewe tuko na yeye na tumeshukuru sana, na Mungu tuendelee kumbariki.
Ukiangalia nchi jirani kama Bongo, TZ, Tanzania, unapata wasanii kama kina Diamond, kina Alikiba wanaendelea kuhit. Kama sasa Tanzania wameingia kwa industry internationally, worldwide, kila mahali wanasikika. Why sisi hapa Kenya na tuko na talent? So si hao peke yake, tumesema tuta promote wasanii wote kila mahali. Hao wametoka Umo, tutaenda Mathare, Dandora, Dagoretti, kila mahali tutahakikisha tuna promote talent zao waweze kujitegemea. For example, this is a very good case. Tutawekea ofisi, studio yao, wametaka laptop, vifaa hawana, we will promote them, tuta patent hii jina yao, wakuwe wanafanya agreements za kuperform na corporates na various ceremonies kila mahali. So haja yangu ni ku make sure Nairobi during my time, my administration ita support talent ya wasanii wote Nairobi. We shall also come up with a bill ya kuempower youth and women in Nairobi City County, whereby we shall set aside funds to make sure tuna promote talent zao, tunaweka studio kila mtaa, tuhakikishe Nairobi City County government na Nairobi County in general talent tunaangalia za wasanii.
Hivyo, very good.
So ngoma alafu Mandai
MBOGI GENJE, Zino Mbogi Genje, tunasaka chaki sasa kwa
sawa. Sasa na hiyo laptop nitachukua Tuesday. No,
Endelea jo kubless zaidi.
no worry.
Bless.
Wamekama na a very unique kind of rap style ile wanaongea na sheng moja ambayo wasee wengi sasa hawaelewi, and I think that's where they are gaining even most of their support from.
Ehe.
So unaweza taka kwanza wajiintroduce, and then this one is also their team that they're working with, but our main artists are here.
Okay.
Nilikuwa nataka mjiintroduce kwa Governor leo.
Yeah. Governor.
Ehe.
Mi ndo naitwa Smart Team.
Yeah. Mnasema governor ni Mjaimo.
Ni mjamo.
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 Yeah, mimi ndo Smart Team. Mimi ndo nawapigianga makora hapo ma intro mara mingi. Kabasi ka kwanza.
Challenges gani mna face kwa hii industry yenu?
Okay, si kitu tunaweza dai tu kwanza ni vile tunaweza facilitate ma project zetu. Tukipiga project tu iko tunasonga bila. Alafu kitu ingine yenye tunaweza ona kaa challenge, labda kuna mangoma tumetoatoa bado hazina video.
Mko nazo? Hazina video.
Ndio kama 10 hivi.
Ngoma kama ngapi? 10.
Yeah.
Budget ya video zote ngoma 10 ni ngapi?
Moja tukipiga chwani iko sawa.
Sawa. Mko na studio yenu, sio?
Tulikuwa tunafikiria kuset up, tulikuwa tumeenda kubuy ma mic moja mbili tatu.
Moja mna shoot kwa maybe wiki moja, wiki mbili, mwezi moja, mwezi mbili.
Naipiga wiki.
Wiki moja kwa sawa. So ngoma zote ni ngapi? 10.
10.
10. Alafu mta benefit vipi mkishatoa hizo ngoma zote 10? Yeah. So ngoma zote ni 10. Na interval ya kushoot ngoma ni 1 week, sio? Na budget ya kila ngoma ni 50K. Ngoma 50. Hizi mtashoot kwa studio gani?
Kuna ma studio kadhaa.
Different ama mmoja mtakuwa na studio moja?
Tunawaka ma studio different. Mavijana tupe ma producer huko area.
So hizi ngoma zikihit huwa mna benefit vipi? Mnachotewa aje? Mna ndio vile mtajiendelesha from there. Mnajiendelesha aje?
Before COVID ikam, tulikuwa tumeanza kuitwa mashow, unaona. Tulikuwa tushapiga show kama ya kwanza Nakuru, lakini hizo za kwanza tulikuwa tunaendea ganji, unaona. Kwa ile ya kututambulisha kwanza. Sasa hivi
Mnalipwa vipi?
ngoma.
Kingoma.
Okay, ngoma kazi zikitoka tunaweza kuta ma corporate tusikizane nao.
Na vile sasa lazima tutafute away, eh?
Ma product placement.
Yes.
Vile youth wakishatoa ngoma kali vile inaweza bamba na vile wanaweza benefit.
Yes. Yeah.
Unasikiza maboomplay vitu kama hizo.
Hizo ma ring back hizo.
Hizo vitu kama hizo marimba, maringtones zikitumika.
Yeah. Yeah. Hata tumeleo tumeongea nao about.
Hata unawaregister, tunawasponsor, una register, unakuwa kivyao.
Yeah. Exactly. Yeah. Kwa sababu alikuwa ananiambia those are some of the challenges mlikuwa mmeniambia.
Unajua promoters mingi unajua wanatumia watu kama hawa, wanachukua do, alafu
Alafu anahepa.
Hawakusaidia.
hawa benefit kitu.
Makateli ni wengi kwa hiyo.
So sisi tuwa finance directly hizi ngoma 15, hizi ngoma 10 nita finance.
Yeah.
Lakini going forward how will they benefit from the owners? Mimi nataka wao benefit, mimi niko sawa.
Tunaweza benefit kimziki. Unajua mziki pia msanii inakuwaga ni show. Na tulikuwa tupige mashow mingi kabla hii COVID ikame in. Lakini hopefully God willing tu bado itapita. Kwa hivyo venye utatusaidia na hizi maproject zetu, at least tuta benefit mambo tu ikifunguka labda kutakuwa na mashow. Hizo ndo vitu tutakuwa tuna benefit mashow, labda ma advert pia zitakaa.
Kupiga piga mashow kwa maklabu. Mko based mahali ama
Tuko based, tuko
mahali macorporate wakiwataka wanawakujia?
okay, corporate unatupata through tu online tu. Ma online.
So ni vizuri pia ku set up base, si ndio? So sasa tutaangalia budget kidogo ya ku set up at least kwa ofisi wanapatikana mtaa mahali.
Sawa sawa.
Kweli.
Wanawekewa madesk nini, mahali wana train train hapo.
Yes. Yes.
Hiyo pia uangalie, that is very important.
Kweli.
Watu kwa wanatafuta wanajua mahali wanapata.
Yes, sir.
At the moment manager wenu ni nani?
Sisi ndo tunajimanage.
So hiyo alikuwa ananiambia bado wako independent.
Lakini tuko na ma personal assistant huko home.
Hata hao wanatoshanga. Bora watu straightforward.
Wanatusaidia na kikomp.
Comp.
Yani kuangalia internet unajua.
Okay. Comp ama simu kali. Masimu noma ama comp. Unajua siku hizi comp, eh?
Comp. Kuna hizi macomp za editing.
Hizi ma Mac.
Hizi ma Mac Pro.
Moja na watosha, si ndio?
Iko sawa.
Kila sub county tuna promote wasanii.
Kila. Yeah. Area yake. Yeah.
So sawa, and then you keep on monitoring.
Yes, sir. Yes.
Wanakiwa maofisi tuangalie vile wanaenda.
Yes, sir.
Wanafanya ma partnership na ma corporate. Unata una register, una patent jina yao.
Yes. Leo nimeongea nao.
Tutaangalia hizo, yes.
Yeah. Yes, sir. Good.
Yeah.
At least tuone kama hiyo maisha ya kutumia wasanii vibaya ita change Nairobi.
Yeah, true.
Yeah. Mimi nafikiri yangu ni hiyo, sina mambo mengi. So kwa hizi ngoma 10 nitawapatia do ya ngoma 4. But tutafanya kama follow up.
Yes, sir.
Sawa?
Yes, sir.
Alafu kitu ya kukula tutawapatia kando. Ndio msiinterfere na production ya ngoma. Sawa?
Yeah.
Mtajuaje zimetoka? Mtajuaje ngoma zimetoka?
Naweza sema
Sasa tuko na Solo. Sasa tuko na Solo, Solo atakula tu anakuwa.
yeah.
Ama pia enda hivi. Enda kina Diamond style. Unajua pia ngoma ukitoa mingi sana watu wanaboeka.
Yes, at once.
Toeni ngoma kama tatu kwanza zi hit.
Okay, yeah.
Nyinyi mjishikilie, mko na promoter sasa.
Mm.
Tutamwona vile mnaenda upande wa mavazi nini tutaangalia.
Yes, sir. Yeah.
Mimi bora tu wasanii Nairobi waende scale nyingine international.
Wainuke, waende juu. Yes, sir.
Badala ya kutumwa tumwa vibaya.
Yes, sir.
Sasa wapatia robe.
Yeah.
So kwa yetu mtoe ngoma mbili.
Yes,
So mnaweza kujipanga nyinyi wenyewe.
Mm.
Ndio pia mwezi wa mangoma kama mko na njaa mtaa.
Kweli.
Kweli.
Sawa?
Yeah.
Sasa ndio kudunga so mbili, kesho mkujie, kesho tuseme Monday.
Monday.
Mm.
Kama kesho kama mtakuja mimi sitakuwa siko, tunaenda solo mazishi.
Yeah.
Hao watu wangu watawapatia hiyo laptop. Sawa?
Yes, sir.
Zimeland, Mr. Man, mistari zikikuan, nazulua makakisha shola na kimash. Tumebonda na malax, leto falo tabakishwa na matax. Dudi max tunasaka saka sharp one way kama fisi na time ya kureverse.
Madeteng mazimbi kupiga tu parota, piga riu tukukate hadi mocha, piga tapo mrazi achachishe, piga changli renga kwa mrota. Babylon wanadai tu potmo, ng'ora mbogi kauko na ubi, jaribu mbogi ujue sidikwara. Wakikwara tunasnadi kimangoto, mangoto tulipiga finamonto. Backstreet tukirenga unabaki, pia zetu kuwadunga kwa mandaki.
Hizi beat tunazizunda kwa has, tunawakulisha das na manyonyo wamebas. Round 2 tunakuja kuwa brush, rhyme zao kuna vile zimeras.